Welcome back to Winnipeg Swahili TV, and my dad and me came to visit and see how you're doing, and right now he's right here.
Yeah. Another surprise, another surprise, another surprise today in the studio with my daughter. So we are here in Winnipeg Swahili TV. We want to let you know something good. So today is a day, a different day that everybody will wish to enjoy. So, to have your children supporting you on what you do, that's a very important stuff. So we are here in Winnipeg Swahili TV. I want to talk to her a little bit. Just you have to know it's Swahili TV. Habari yako Dorcas?
Nzuri.
Uko sawa?
Ndio.
Leo umekuja kwa studio na baba. So it's okay. Sometimes it's good to teach kids too and let them know too. Eh? Tomorrow they can be operating cameras, they can be operating whatever. They can even have or host shows too. So for that, we just want to tell you, please, this is a channel. We decided to put it in Kiswahili just to try to remind people on Swahili language, just to take them back at least a little bit to remember their languages. Swahili is a language that is spoken everywhere, where people speak Swahili in Canada, in US, everywhere, Australia, all over the world, people are speaking Swahili. So we are also trying to see how we can come, how we can bring Winnipeggers to speak Swahili, please, to hear what we say in Swahili. If we have a very harsh weather, we can tell people to be aware about it in Swahili. If you have troubles with police, if you have trouble with other people, we can let them know how to cope up, how the situation goes in this city of Winnipeg. So it's just to help the community. If you have anything you want to pass and you want people of Swahili or everywhere, they speak Swahili in the whole world, please let us welcome you to Winnipeg Swahili TV. So we know you like us, we know you loved us or you love us, and we are having a lot of programs that are running in Swahili TV, spiritual programs or religious programs and non-religious programs or social life. So we do that for your benefit, just to help, and our aim is to help the society or the community to stay in its normal, because we need to love each other. We need to live as normal people. We need to live as everybody. So language cannot be a problem to us. So we have BBC in London. We have Deutsche Welle in German. We have the other one in US, the VOA Swahili. Why not have this Swahili TV in Winnipeg? Please, this is a very good and a very big impact to the community. Bring your stuff, we'll advertise. Bring everything you want to do in Swahili TV. We will do whatever you want us to do. Now, if you like us, please go to our Facebook page. Which page do we have? Winnipeg?
Swahili TV.
Winnipeg Swahili TV. Go to Winnipeg Swahili TV on our Facebook page. Just subscribe, share whenever we come, like get a notification whenever we go live, so you can get our notifications. Then like our page too. Even join us. Still go to Facebook, you'll get our videos too there. You'll get our videos. So whatever we do here live on Facebook, you will still get them on YouTube. So for that, give us a subscription. Just subscribe for us. Give us a like. Give us some comment too, because we need to get some comments. I have my host today. I have my host, my daughter, who is here with me, and she likes it. Maybe very soon you'll see her hosting a show. So don't get scared, huh? Isn't it, Dorcas? Yeah, one day you can do it. Why not? Eh? So thank you very much, viewers. Thank you, brothers and sisters. We appreciate and we thank you very much for this wonderful moment that you've given on, the Lord has given unto us, so that we can do this. Because this is another vision that is coming in Winnipeg. So Winnipeggers, please bear with us, hold us hands.
Let us hold one another. Let us have strength. Let us help one another so that we can raise this Swahili TV in Winnipeg. Mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, ninataka tu kusema karibu tena, na tunataka tu kukuambia kwamba sisi watu wa Winnipeg Swahili TV tuko hapa leo. Nimebahatika kukuja na msichana wangu katika studio ili tuweze kuongea na wewe. Najua lazima Kiswahili tuambie watoto, lazima watoto waelewe lugha. Msichana wangu anajua Kiswahili, watoto wangu wanazungumza Kiswahili na wanajaribu kukimbia, lakini najaribu kuwashikilia kwa lugha. Lazima waelewe Kiswahili kwa sababu leo ama kesho watafika nyumbani na watazungumza Kiswahili. Ndio sababu tunataka ku make sure tunaendelea kuzingatia ama kusisitiza watoto wetu pia waendelee kujua. Wakubwa pia ambao mmekomaa, ongeeni Kiswahili wana. Kiswahili ni lugha ya nyumbani, lazima tujifunze. Pia kuna wazungu wanahitaji kujua Kiswahili, tuwafundishe. Ukiwa uko East Africa, ukiwa uko West Africa, ukiwa uko Central Africa, Congo, Burundi, Rwanda, na ukiwa uko Kenya, Uganda, Tanzania, kila mahali kote, mahali kote ambapo unaweza kutusikia Tanzania na mahali pengine pote, please tunakualika kuja tufanye kazi. Ikiwa uko Winnipeg na wewe ni mtu wa Tanzania, ukiwa uko Winnipeg na wewe ni mtu wa Burundi, mtu wa Rwanda, mtu wa Kenya, wa Uganda, ambao tunaweza kuzungumza Kiswahili, kuja hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Address yetu tuko tu hapa Saint Vital 54 Chesterfield Avenue. Ukikuja pale utatupata pale ndani, utapata show yako kabisa, utafanya show yako, utachukua kipindi na utasikia kwamba utabarikiwa. Ndio sababu tunakuambia kwamba sisi hatuna ubaya, sio TV ya kutukana watu, hatukuji kutukana watu, ila tunakuja kuwakilisha mabadiliko katika community. Hatuna Winnipeg Swahili TV, lakini hii imekuja kama Winnipeg Swahili TV. Kesho itakuwa kama BBC, dunia nzima tutafuatwa, tutaweka mambo vitu vizuri sana, na kama vile unavyojua. Nataka nikukumbusha kwamba kuna show ambayo ingine inakuja very soon, ama karibuni kuna show inakuja ni ya Sial Canada. Inaitwa Canada Inter-Aid Link, ambayo ni association ambayo inasaidia watu kwa kuresettle watu ama kwa kuleta watu, kuwa sponsor. Inasaidia watu pia, kama vile tulipata misiba Kongo, wa sinistre wa Kongo, wale ambao wamepata mamaji na vingine vyote tulisaidia pia kwa ile hali. So hiyo show itakuwa ikikuja kabisa live kwenye Winnipeg Swahili TV. Nataka nikuambie hivi, Winnipeg Swahili TV haijasimamia hapa, bali iko pia inaenda kusimama Uvira, katika mji wa Uvira very soon. Karibuni tutakuwa tuko tunapata vitu kutoka Uvira, tutakuwa tuna stream everywhere. So usikose kutufata, usikose kulike, kushare, kusubscribe kwenye channel yetu. Tupatie like, tupatie share, ushare like, utupatie subscription zako. Kweli tutakushukuru sana, kwa sababu ni kazi tunafanya, tunalipa moto, tunanunua vitu, vyombo na vingine vyote. Kama vile unavyoona vitu ambavyo tunavifanya ni vitu vingi, vinahitaji gharama. Ndio sababu tunakuambia kwamba ulike, na ikibidi ya kwamba unaweza kusupport in the other way, support channel yetu ya Winnipeg Swahili TV. Basi kwa hivyo nataka nikuambia kwamba usibanduke, kuna vitu vizuri viko vinakuja na vitakuja very soon, utaviona vitu vizuri kabisa, vitu vitamu zaidi. Let me give back Dorcas to say something as we conclude. Dorcas, what can you say for the last moment, the last one we're going to finish? What can you tell these people?
Thank you for watching this video, and I hope you guys enjoyed the video, and I hope you guys have a great day, and keep watching and subscribe.